Hali gani mtazamaji wa Barmedas TV, karibu katika matukio. Mimi ni Rehema Evans. Mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA kanda ya Ziwa imemkamata mfanyabiashara mmoja mkoani Mwanza, Henry Benedict, akiwa na bidhaa za vipodozi vilivyopigwa marufuku vyenye thamani ya shilingi 579,000. Mkaguzi wa dawa na vipodozi wa kanda ya Ziwa Venance Burushi amesema ni mara ya pili sasa kumkamata mfanyabiashara huyo. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka jana, ambapo walikamata vipodozi hivyo kwenye ghala ambalo halikusajiliwa na TFDA, bidhaa zilizokuwa na thamani ya shilingi milioni 5, ghala ambalo alilisajili na baadaye kuongeza chumba cha pili alikohifadhi bidhaa zilizokamatwa sasa.
Kwa mujibu wa sheria ni kwamba bidhaa zote zinazodhibitiwa na mamlaka zinabidi ziuzwe au kutunzwa au kuzalishwa katika jengo ambalo limesajiliwa na mamlaka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tulifanya ukaguzi katika duka lake ambalo limesajiliwa na mamlaka ya chakula na dawa, tukakamata bidhaa ambazo zimepigwa marufuku ambazo zina thamani kama shilingi 579,000. Sasa gara hili katika ukaguzi maalum tuliofanya mwezi wa 5 mwaka 2016 tuliwahi kulikagua na kukuta lina bidhaa ambazo zimepigwa marufuku ambazo zilikuwa na thamani ya zaidi ya milioni 5. Katika maelekezo tuliyompa baada ya kukamata zile bidhaa, tulimwambia kwamba iwapo anataka kuendelea kulitumia hili ghala, basi ni sharti alifanyia ukarabati na hatimaye aje alisajili.
Mkaguzi huyo amesema hatua za kisheria zitachukuliwa mara tu baada ya kujulikana kwa thamani halisi ya vipodozi hivyo, huku akiongeza kuwa hatua ya kwanza walioichukua ni kuziondoa bidhaa hizo ili zisiendelee kusambaa sokoni.
Kwa hiyo katika maelezo ambayo tumesainiana kwa haraka, nimesema kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa pindi thamani ya vipodozi itakapojulikana. Kwa hiyo hatua inaweza kuwa ni pamoja na kufungua kesi na hatimaye aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini hatua awali kabisa ambayo sisi tunaifanya ni kuondoa uwezekano wa bidhaa hizi kupenya na kuingia tena katika soko.
Bwana Burushi ametoa wito kwa wafanyabiashara wote wa vipodozi kuzingatia sheria, kwani kuuza bidhaa zilizopigwa marufuku ni kukiuka sheria ya Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini sura ya 219. Utafiti unaonyesha zaidi ya asilimia 52 ya wanawake hutumia vipodozi vyenye sumu nchini na kuwasababishia matatizo ya kiafya kama kansa ya ngozi, figo na kuharibika kwa mimba kwa wajawazito, ambapo mikoa inayoathiriwa zaidi ni Tanga, Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Arusha, Mbeya na Kilimanjaro. Hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na asasi isiyo ya kiserikali Envirocare ya mwaka 2016. Rehema Evans, Barmedas TV.